Jambo la mwisho,
The last thing,
jifunze sana kujua namna ya kutatua matatizo. Bwana asifiwe. Jifunze mwaka huu na kutia moyo. Unajua kwa nini nimesema hivi? Kuna watu wengi sana wameshindwa kubarikiwa sio kwa sababu ya Mungu, hawakujua namna ya kupambana na matatizo katika safari ya ushindi. Jifunze sana kujua namna ya kupambana na matatizo, kutatua, kusolve matatizo. Sasa sikiliza, huwezi kutumia njia ya kimwili kutatua matatizo ambayo vyanzo vyake vipo katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Mambo kazi ipo. Narudia tena, huwezi kutumia njia ya kimwili kutatua matatizo ambayo vyanzo vyake ni rohoni. Tatizo unalopitia sababu ni rohoni. Wewe unatumia mwili kutatua matatizo ya rohoni, huwezi. Nafikiri na kudanganya, kamuulize Ayubu. Hata kama angeenda hospitali wasingetibu ule ugonjwa, kwa sababu vyanzo vya ugonjwa wa Ayubu vilikuwa ni rohoni, na Ayubu alijua. Haujakwenda hospitali unaambia hatuoni ugonjwa na mtu ni mgonjwa. Hamjasikia hiyo? Nasikia amerogwa, ugonjwa kwenye mikono ya watu amerogwa. Hata madaktari hawaoni. Hiyo ndio akili yetu sisi inakuaga mara moja amerogwa. Huwezi kutatua matatizo kwa njia ya kimwili na tatizo sababu ni rohoni. Lazima ujue njia ya kutatua matatizo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwaka jana kuna watu wengi wamefeli sio kwa sababu ya Mungu. Kuna watu wengi wamefeli kwa sababu Mungu hakutaka kifanyike. Na kuna watu wamefeli sio Mungu na sio yeye, ni watu wamemsababishia. Kwa hiyo hata tunapoingia 2023, kumbuka bado pia kuna watu watakusababishia usipate hicho unataka kufuata, upende usipende. Pia wewe mwenyewe unaweza kuwa sababu usipate hicho ambacho unatakiwa kupata mwaka huu. Cha kufanya ni nini? Ni kuwa karibu na Bwana. Kwa sababu ukiwa karibu na Mungu, Mungu atakusaidia, atakuongoza, atakuambia fanya hili hapa, fanya hili hapa, fanya hili hapa.
do this here.
Kuna watu wazuri na watu sahihi, nilikwambia tofauti. Kuna watu wengi ni wazuri lakini sio sahihi. Kuna baraka fulani Mungu atakuletea mwaka huu, lakini Mungu atatumia watu, sikiliza, sahihi sio wazuri. Brother Dimo, hawa watu sio kama mnaelewa. Kuna tofauti kubwa ya mtu kuwa mzuri na mtu sahihi. Mtu anaweza asiwe mzuri kwako lakini akawa sahihi kwa hicho ambacho Mungu anataka kukubariki mwaka huu. Kwa sababu hata Mungu anatumia wabaya kutimiza malengo yake. Pige Bwana makofi.
Hallelujah.
Mtu anaweza asiwe mzuri lakini akawa sahihi, na mtu anaweza kuwa mzuri pia akawa sahihi, na mtu anaweza kuwa mzuri asiwe sahihi. Hata yule ambaye sio mzuri Mungu anaweza kumtumia kuaccomplish kile ambacho anataka kufanya kwako. Cha kufanya ni nini?
What should we do?
Ni kuwa karibu na Bwana.
Is to be close to God.
Ndio maana unaona Daudi alipotaka kuwa mfalme,
That's why you see David, when he wanted to become a king,
kitu cha kwanza alipewa Goliati. Akamwambia nataka kuwa mfalme,
they asked him, you want to be a king?
karibu.
You're welcome.
Akaambiwa, Mungu akamwambia unataka kuwa mfalme, akamtarisha. Unakumbuka Daudi alikuwa ameshakuwa odeni. Lakini before hajakalia kile kiti, Mungu akamwambia kuna Goliati. Unajua alichofanya?
You know what he did?
Akamvalisha mapanga, mikuki, Daudi akajaa.
They gave him all the armor
Lakini kwa sababu yule kijana alikuwa connected na Mungu,
But because David was connected with God,
alijua mpaka silaha atakayotumia kumuua Goliati. Kwa hiyo kimwili alionekana kama crazy, kama yuko sawa. Sasa kama unataka kuchukua bunduki, unamuaje Goliati? Haleluya.
Alikuwa anajua mpaka silaha atakayotumia kupata ushindi wake. Are you understanding? Kwa hiyo huwezi kutumia njia ya kimwili
You cannot use a physical way
kutatua tatizo ambalo vyanzo ni rohoni. Kwa hiyo Goliati ulikuwa ni mpango wa Mungu katika ulimwengu wa roho,
for Goliath. It was God's plan spiritually
kwamba lazima Daudi kabla hajawa mfalme kabisa lazima akutane na Goliati.
that David must meet Goliath before question,
Swali, anashindaje ile vita?